For the public consumption. Gentleman is here.
Ukiachana events mbalimbali kama mapambano makubwa ya kiulimwengu ambayo yamekwisha kutangazwa kuahirishwa kufanyika, kuna hili jingine kubwa upande wa mashabiki wa muziki, huenda ikawa si taarifa nzuri, na hii inamhusisha Jeniffer Lopez, msanii huyu mwenye umri wa miaka 54 kwa sasa, kutangaza tour yake ambayo aliwapa alert mashabiki zake tangu mwezi Februari mwaka 2024 itwayo This Is Me Live Tour, ya kuwa amekansa, na tour hii ilipaswa kuanza rasmi June 26 huko Orlando, na ilikuwa ni tour ya kiulimwengu, lakini imewekwa wazi kwa sasa hatofanya hivyo, yani kwamba tour hii amecancel, yani haitofanyika kabisa. Live Nation, wasimamizi wa tour hii, walithibitisha taarifa hiyo lakini pia aliachia ujumbe huu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram unaosema hivi: ninaumizwa sana kwa taarifa hii ambayo hata nyie hamtoifurahia, lakini mnapaswa kufahamu tu nisingeweza kufanya swala hili kwa ubora kama ningekuwa sijisikii vizuri, hata kama kungekuwa na umuhimu kiasi gani. Ninawaahidini nitafanya swala hili kwa wakati mwingine katika ubora zaidi na tutakuwa pamoja tena. Ninawapenda sana hadi wakati mwingine. So huu ni ujumbe ambao ulioshare kwenye ukurasa kwa Instagram, na hii ni taarifa ambayo ilitoka usiku wa kuamkia hii leo kwa saa za Marekani, wakianza Live Nation kuripoti. Licha ya Jeniffer Lopez kutoa taarifa hiyo na kuomba radhi mashabiki zake, Live Nation walieleza kuwa chanzo kikubwa ambacho kimempelekea kucancel tour hii ni kutaka kuwa karibu na watoto wake wawili ambao aliwapata na Marc Anthony, ambao kwa sasa wana umri wa miaka 16. Hawa ni Max and M mapacha, lakini pia watu wa karibu na hata familia yake. Jeniffer Lopez, ukiachana kuzungumzia upande wa muziki na hata masuala ya filamu, lakini upande wa mahusiano yake na Ben Affleck imekuwa ni topic hasa, wakihusishwa kuwa wameachana licha ya kutokea wakiwa pamoja na wakati mwingine kuripotiwa kuwa J-Lo anaishi kivyake na hata Ben Affleck anaishi kivyake. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get